Unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
Unaitwa Lucas. Pole sana na kuugua.
Magufuli. Magufuli.
Ndio.
Magufuli.
Hali yako unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Ndio.
Sijui wewe.
Mimi nimekuja kukusalimu. Haya, Mungu akusaidie Lucas. Unaitwa Lucas nani?
Huyu ni Mheshimiwa Rais,
Nashukuru ndugu yangu.
ni Mheshimiwa Rais, Rais Magufuli.
Rais Magufuli.
Unaitwa Lucas nani?
Naitwa Lucas Stanley Mafunda.
Stanley Mafunde.
Mafunda.
Haya, pole sana.
Nashukuru babangu.
Mungu akusaidie.
Nashukuru hata
Hii hapa heli itakusaidia
Haya babangu.
ikusaidie.
Asante.
Haya.
Haya.
Magufuli baba.
Ndio nakuja baba. Habari yako, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Rajabu Ali Mtita.
Mtita, Rajabu Ali Mtita. Ndio, pole baba.
Kwanza mimi nakukubali sana kiongozi wangu.
Ndio, na ulikuwa kwenye moto.
Sawa. Mimi nilikuwa kwenye moto tena, mimi bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa napita tu, nilifanya pa moto ukanifuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mimi pia na tatizo moja ambalo nataka unisaidie kuhusu vile vitu vya NIDA, vitambulisho vya NIDA vile, si ndio vile?
Ndio. Ndio, basi pona kwanza, alafu hivyo tutashughulikia baadaye.
Upatikanaji wetu.
Hii hapa hela ikusaidie.
Nashukuru babangu Rajabu Ali Mtita.
Umesema nani jina? Haya, Mtita.
Nakuelewa sana mzee wangu.
Haya, Mungu akusaidie upone haraka.
Nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Sawa Rajabu.
Nakuelewa sana mzee.
Haya.
Haya.
Halo.
Mheshimiwa huyu ana kama 65 uliyetoka kuongea naye, kwa hiyo chance hiyo.
Ndio. Huyu amepumzika.
Huyu ni almost 100. Dr. Mrema na kule Dodoma, Morogoro.
Ndio. Dr. Mrema. Marahaba, jambo. Hebu nipe hela yako basi hapa nimpe huyu Dr.
Yule
Mrema atakusaidia. Pia hapa Dr. Mrema itakuwa inamsupport huyu mgonjwa. Haya. Amelala. Halo, jambo baba.
pole.
Pole, ujambo.
Walikuwa Temeke vituo
Ujambo baba yangu.
tunaweza tukasogeza kwa
Marahaba, wewe unaitwa nani? Kasiani Mariani. Kasim Mariani. Unaendeleaje? Ndio. Hali yako inaendeleaje? Ndio. Ulikuwa unafanya kazi gani Morogoro? Ndio.
Sasa baada ya kupita pale,
ni almost 100, ni almost 90.
baada ya kupita pale na toroli, na maana lile pale lori lilipasuka kwa nguvu kama bomu, moto ndio ukaja ukaniangukia.
Ndio. Ndio. Basi hii hapa itakusaidia angalau kununua hata juice.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Pole sana, Mungu atakusaidia.
Haya, asante.
Haya. Jamani, poleni sana na kazi nzuri mnazozifanya, Mungu awasaidie sana. Haya, poleni sana. Huyu amelala eh?
Huyu amelala na sorry, Othman. Kwa hiyo wote ambao
Athmani, ujambo? Athmani, ujambo? Marahaba, unaendeleaje? Hali yako inasemaje? Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunue hata juisi. Unaitwa nani baba? Shabani. Na ule ugua moto. Ndio, hali yako unaendeleaje?
Shabani, unakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Haya, hii hapa bana, utanunulia hata juisi bana. Poleni sana na nyinyi, hongereni sana. Haya, asante sana. Asante sana, tunashukuru sana. Jamani, hamjambo? Unaitwa nani? Sururu Hussein. Unaendeleaje? Tunashukuru.
Hii hapa ile itakusaidia ndugu yangu. Utanunua hata juisi hata nini.
Asante mzee.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda Mtwara.
Ndo nyumbani.
Pole sana.
Ndio
Mtwara Kuchere.
Mtwara kuchelewa.
Haya baba, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shabani Maliganya.
Shabani. Na ulipatia nani? Shabani hii Mariganya.
Mimi ni dereva wa lori.
Ndio.
Nilipofika hapa ile gari iliyopata accident, ile tanki ile.
Lori gani? Wewe unaendesha lori gani?
Mimi naendesha lori la Bravo Disco.
Ndio.
Sasa ile lori ni ya jamaa yangu.
Ndio.
Nikasema ngoja nijitahidi nitoe msaada.
Ndio.
Yaani mimi nashuka kufika pale kitendo cha dakika 3 ukalipuka moto pale.
Ndio. Ndio.
Nikapata madhara haya. Lakini tukafanya mawasiliano, wakachukua wenyewe gari lao waanze kufanyia kazi.
Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ulikuwa unatoka wapi?
Niangalia nilikuwa natoka kubeba micheki Ifakara.
Ifakara.
Baba.
Hii hapa baba ikusaidia angalau utanunulia hata juisi hata nini ukiwa hapo hospitali.
Asante. Asante baba.
Saba Shabani.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Jamani, poleni sana.
Asante baba mzee.
Wewe unaitwa nani? Mazoya.
Mazoya pula.
Mazoya Puya.
Pula.
Pura.
Elichene.
Ulimhola.
Nene baba nali mhola. Aba naliza kushika kumpate mimbiliko. Nashukuru sana. Yaya nalipela baba.
Walinjira kahe baba.
Nene baba nalimba tena nalifakala niza nushoka lulu nasamulile mbati nyonga. Sasa kukagega ila mabukombe kushimulwa.
Wewe sijui baba. Yeye haro shilingi 500,000 ila kukuna ndugu yuli ya lulu juisi uli hospitali.
Wabecha baba Magufuli.
Sawa Mazoya.
Wabecha baba.
Pila kalulu.
Wabecha baba. Yani nashukuru sana.
Wabeja sana. Wabeja.
Elichene baba.
Jambo baba. Marhaba, unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje hali yako? Haya. Hii hapa baada ya kusaidia 500,000 utunze zaidi. Na wewe unaitwa nani baba? Nani? Haya, hii hapa baba yangu kusaidia upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana. Tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya. Baba. Ndio. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Mazoya.
Baba.
Uliho baba?
Naliho baba.
Pole baba.
Wakati
Huyu nani anamhudumia hapa? Hebu njoo baba. Nikupe hii hapa hela umtunzie. Ni wewe? Hii hela itamtunza huyu. Hata anapohitaji huyu mzee Masangura, hata akitaka juisi shilingi 500,000. Haya.
majira ya nyumbani
Hapo zake nimeshawapa. Jamani, poleni, lakini tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Unaitwa nani baba?
Naitwa Jafari.
Jafari. Jafari nani?
Naongea mheshimiwa Jafari Juma Jombero.
Pole sana Jafari. Unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sijaamini kilichotokea mpaka wakati nipo hapa naongea na wewe.
Ndio. Mungu atakusaidia baba. Jafari, ukapona na Mungu akujalie.
Naam,
Hii hapa hela itakutunza baba. Utakuwa unanunua hata juisi ukiwa hapa.
na ukweli tokea asubuhi sija kula.
Basi hii hapa shilingi 500,000 utakuwa unaagiza, watakuwa wanakununulia, unawatuma manesi watakuhudumia.
Asante sana baba.
Haya, asante sana. Haya, Mungu akusaidie sana. Haya, asante. Jamani, nimewasumbua. Nimewasumbua, mnisamehe. Ujambo baba? Pole sana. Unaitwa nani? Ramadhani. Ramadhani nani? Ramadhani Rajabu. Haya, pole. Unaendeleaje sasa? Hii hapa hela basi itakusaidia utapata kununua vitu, unawatuma manesi. Sawa, unachotaka Mungu atakusaidia. Haya. Jambo baba. Umeshaongea wewe? Bado huyo hapa. Miki bado. Ujambo baba? Marhaba, unaendeleaje? Vipi hali yako?
Mbona unaogopa mimi? Hamna. Pole sana. Mimi nimekuja kukusalimu. Mungu akusaidie upone haraka. Hii hapa na yeye itakusaidia kunywa. Unanunua na juisi. Haya. Jamani, madaktari na manesi, hii hapa shida iwasaidie. Mtanunua chochote na ninyi, hata juisi hata nini, wakati ni shilingi milioni 1. Sawa, tunawashukuru sana kwa kuwahudumia wagonjwa hawa na Mungu awabariki sana. Haya. Nimeshamaliza. Jamani, poleni sana. Poleni sana.
Kwa ujumla wameungua sana, kwa sababu sisi katika wagonjwa walioungua huwa tunahesabu sehemu ya mwili iliyoungua. Kwa hiyo walio wengi wameungua zaidi ya 50% mpaka 70. Sasa inavyozidi kuwa asilimia inavyozidi kuwa kubwa ya mwili iliyoungua, basi hata madhara ya moto yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni wachache sana ambao ni kama watu 8 ambao asilimia ziko chini ya 50. Walio wengi ni zaidi ya 50 na average ni 70. Sehemu ya mwili yote imeungua. Kwa hiyo inasababisha kwamba sasa wengine kama hawa unakuta amevuta moshi wakati anaungua, amevuta ule moshi. Sasa kuvuta ule moshi, basi unakuta kwamba inaleta madhara hata katika upumuaji, inabidi asaidiwe na vitu kama oxygen
Na kwa sababu moshi wenyewe nao ulikuwa na petroli, kwa hiyo ulikuwa na moto,
na petrol. Sasa ulikuwa na moto. Sasa unapoingia kwenye, anapovuta hewa na kwenye mapafu, sasa ule upumuaji wake unakuwa wa shida, unaongezea hata yale madhara ya moto yanakuwa makubwa zaidi. Wameungua sana, tunaendelea kuwahudumia.
na wewe ndio unahusika na eneo.
Tunahusika na hiyo
Sasa na hela hapa ninyi mtawasaidia wagonjwa. Wewe ni shilingi milioni 1 hapa, nimpe daktari. Hii hapa mtakuwa mnawanunulia hata juisi hata nini, umeelewa? Halafu hii mtagawana ninyi na upande wa madaktari na ninyi na manesi. Lakini tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awajalie sana. Poleni sana, sitaki niwasumbue wote, ninyi endeleeni na kazi. Asante jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana jamani. Hamjambo? Haya jamani, hamjambo sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awajalie sana, awajalie sana, na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya ya Mungu. Wagonjwa wetu wanaendeleaje? Wanaendelea eh? Basi asante sana. Basi hii hapa itawasaidia na ninyi hapa shilingi 500,000 mtakunywa hata juisi hapa. Jambo jamani. Jambo, jambo sana. Wagonjwa wanaendeleaje Captain? Kuna wagonjwa wangapi hapa? Ndio. Maendeleo yao?
Tunaendelea na testi, lakini basically wote wako vizuri, hawana hali mbaya sana.
Ndio. Okay. Okay. Huyu mama anaongea. Naweza nikamsalimu. Funike kidogo. Mbele baba. Haya basi niongee na huyo wagonjwa.
Mama ujambo? Ndio. Unaitwa nani? Unaitwa Asha nani? Asha Selemani. Pole, hali yako inaendeleaje?
Hali yangu bado miguu na mbavu.
Ndio. Haya. Ulikuwa hapo hapo na ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa mama lishe?
Nilikuwa kwenye biashara zangu.
Ndio. Haya, hata hii hapa basi 500,000 itakusaidia kununua hata juisi ukiwa hapa.
Haya babangu, Mungu akujalie.
Na wewe Mungu akujalie sana. Utapona tu, Mungu ni mwema.
Asante baba, nilikuwa nakuonaga kwenye TV, Mungu akujalie baba.
Mama, naomba usilie Asha.
Nimeumia sana sehemu za tumbo.
Mungu atakusimamia, Mungu atakutunza.
Amina, amina.
Mungu ni mwema, Mungu siku zote atakusimamia.
Haya, asante baba, nashukuru.
Haya Asha, asante sana. Mungu akujalie sana. Haya. Mama ujambo? Marahaba. Unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Abelina Pastori. Hali yako unaendeleaje?
Ongea yuani.
Ndio. Basi Abelina, Mungu atakusaidia. Haya. Hii hapa hela shilingi 500,000 itakusaidia. Mimi naitwa Magufuli. Haya, hii hapa itakutunza. Naomba nakuwekea hapa kwenye kifua chako baba. Mungu akusaidie, akuponye katika majina yote ya Mungu.